Maisha kama maisha haya tunayoishi kila siku, maisha haya haya maisha. Maisha tunaishi kila siku, maisha hayana usawa hata siku moja. Maisha hayana usawa na yako hivyo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ujue ni kwamba kama maisha hayana usawa, unachotakiwa ni kwamba kujua ninabidi niyatumie haya haya kutokana na maisha hayana usawa, inabidi niyatumie haya haya ili mimi niweze kushinda. Kwa hiyo maisha siku zote hayana usawa. Kwa hiyo hakuna mtu akwambia kwamba maisha hayana usawa. Ndio maana maisha tunakuwa tunatofautiana. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, ndani ukawa unakunywa uji. Lakini kuna mwenzako ana nyumba, anaishi nyumba kwenye kajumba kabaya na nyumba tu ya kawaida, lakini akawa anakula milo mitatu. Wewe unaishi kwenye nyumba nzuri na una gari, unakula mlo mmoja na saa nyingine unakunywa uji tu, kwa sababu maisha hayana usawa. Kwa hiyo life is not fair but get use it. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kwamba yatumie, kwamba kutokana na maisha sio fair, wewe yatumie hivyo hivyo ili uweze kufanikiwa. Kwa maisha hayawezi yakawa fair hata siku moja. Kwa hiyo kwa mtindo huo inabidi tu ukae ujue kwamba maisha hayana usawa, na ili ufanikiwe lazima uyatumie kwa hivyo. Kwa hiyo unabidi uishi kutokana na misingi yako, principles zako. Kwa hiyo unaweza ukaishi kijijini tu lakini ukawa una maisha mazuri kumshinda mtu wa mjini, kwamba unakula milo mitatu ila mtu wa mjini hali milo mitatu, wewe unawaza kwenda wapi, lakini mimi nawaza hivyo, yani kwamba kwa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru leo kwamba tuko pamoja. Kwa hiyo much respect. Tembea wewe subscribe kwenye YouTube channel yangu Malila Machim, na mimi ndo activist wenyewe wa vijana. Tutakuwa tuko pamoja kama hivyo hivyo hivyo, yani fahamu.